Tusimame hapa ama media, hakuna watu wa media hapa.
Watu wanakuja.
Yeah.
Yao.
Okay. Oh, twende mbele basi.
Oya.
Wadhi nyaka Ngong Road kucha. Yeah. Ngong Road huko.
Ngong Road. Oya, Ngong Road wewe. Ngong Road.
Tuende tu mbele tu.
Ngong Road.
Hapo. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo. Weka backpack 3.
Iko live.
Utashikia. Haya, confirm signal umepata? Sauti iko sawa? Eh? Backpack 3.
I think wonderful follow me.
Iko under remote control. Nini, Collins nini ameweka. Eh. Haya, ndio hiyo amekuwekea. Umeipata?
Sasa, yes. Asanteni. Thank you. There was an earlier press conference of opposition leaders together with the leadership of civil society and the parents of the victims, parents and the relatives of the victims of the brutalities that were witnessed 2 years ago. I was not in that press conference. I'm happy to be joined by my friend Honorable Eugene Wamalwa, who is the principal of the United Opposition, and Mama Kennedy, and there's another mother who is in the way, coming, Mama Rex. But all I wanted to say is that Kenyans have made us proud. You have made the families and the relatives and the friends of those who lost loved ones proud, because on this day you have stood together with them in commemoration of their loved ones 2 years ago, and those who were injured and maimed, and those who had properties damaged 2 years ago because of acts of impunity and police brutality. I must say overall today was a successful day and continues to be a successful day. We have reports of participation in this commemoration in the whole country, including Mombasa, and you've seen what has happened in Nairobi, in Western Kenya, in Rift Valley, and also in Nyanza, in places like Kisumu, Ahero, and all these places have shown a spirit of patriotism. And as we said, Kenyans have listened to Mama Kennedy, because when we went to present the papers, the petition and the notice to the police, she asked that today be a public holiday. And we have done the rounds in town all over. There are no activities going on. And people have either come out or stayed at home. So we want to thank Kenyans for their patriotism. But I've noticed in town there are goons who have been organized and they're being escorted by the police to harass those who are standing together with the families in solidarity. This is contrary to what the assurances given by the Cabinet Secretary for Interior and the leadership of the police. Goonism, it is now clear without a doubt, is an agenda that has been propounded and implemented by the government. And I don't know what President Ruto wants Kenya to be. Having sent policemen to Haiti, I would have thought that he would not want Kenya to be like Haiti. In Haiti, they created an alternative militia known as Tonton Macoute. And here in Kenya, those that are in government, led by the president, are using goons to try and interfere with the peaceful demonstrations which are guaranteed under Article 37 of the Constitution. And Kenyans need to enjoy fully the right to demonstrate, picket, and to present petitions. Today, what I've seen is an interference with the exercise of that right. We wanted actually to lay the wreaths on the grounds, the precincts of Parliament. That was not possible because Parliament was barricaded and the whole town was actually barricaded. It was reminding me of Baghdad at one point where every single institution was barricaded because of the war that was going on in Iraq. In Nairobi, I felt like being in a war zone. The fence that was put around Parliament, instead of being the people's palace for legislation and the people's house for making laws, it was completely barricaded with a wire fence and a cohort of dozens and dozens of policemen. So I want to say in conclusion that this thing will continue next year and in subsequent years. We were told that today was going to be a normal day. It was not a normal day. And you don't talk about a normal day when people have been killed. This is a day when people were brutally murdered and assassinated. It can't be a normal day unless we do not live by the values and principles of the Constitution. So Kenyans decided that today was not going to be a normal day with normal activities. It was essentially a public holiday. It was a day when we honored those that we lost 3 years ago. So I want to thank you and continue to urge Kenyans as we speak now to continue keeping away from activities, the normal activities, and also to continue to protest and demonstrate until the end of the day today at 6:30 p.m. They should continue wherever they are, and they should be proud of being Kenyans, living under a constitution which says in Article 19 that the Bill of Rights is an integral part of Kenya's democratic system. Kasongo, we have to say and said that because of the sins he has committed to the people of Kenya, he is a one-term president. And we, together with our friends in the opposition and the movement for change, we are going to make sure that that The people of Kisii is with us. Asanteni sana. I'll ask my colleague Oweyo spoke earlier in an earlier press conference, Eugene Wamalwa, Honorable Eugene Wamalwa, the party leader of the Democratic Party in Kenya and the Democratic Alliance Party in Kenya, and Mama Kennedy to say one or two things. Please, Waziri, come and sit there.
Thank you very much, Governor Orengo and members of the Fourth Estate. We had already addressed an earlier press conference before starting the march. And I just want to thank the media and all those who are courageous enough to come out today to join the families. Amongst them is the mother of the youngest victim of the 25th June killing, Kennedy Onyango's mother. You do recall he was only 12 years and he took the highest number of bullets. When we started the march today, Mama Kennedy told President Ruto and his government that they were here to commemorate, to remember their children, to honor their heroes. And they did not want the violence or the threats to prevent them from enjoying that constitutional right under Article 37. We are happy that the march has been successful. The march to Parliament was peaceful. And the people have demonstrated, as Governor Orengo has said, that when the people say it will be a public holiday, they have the last say. And today it has turned out to be a public holiday. And as the incoming government, we will ensure that future memorials on this day will be formalized as a public holiday to celebrate the courage of our young people who came out to demand good governance, to demand accountability. So today's march was a march for justice, a march for accountability. It's not enough that this government has given 3 million shillings to the families. What the families are asking for is justice. That the rogue officers who shot and killed these children, the investigations, the arrests, the prosecution be done so that each family can get justice. And that all those who misuse their firearms and who took away young lives are held to account now and in future. The other issue is that apart from the families, those who are injured, who have received some compensation, we do know that there are others who are abducted, who are tortured by the same police, who are traumatized up to now and have not recovered. Not a shilling was given to this category of victims of police violence. There are also enforced disappearances. Today we are with the mothers, about 3 of them whose children disappeared in those demonstrations. Again, this government has not deemed it fit to allocate or direct any resources towards compensation of the victims of enforced disappearances. So we would be holding hands with the families in their quest for justice, in going forward to ensure that all those victims affected, those who lost their lives and limb, those who are abducted and tortured, and those who have disappeared never to be recovered, that all those equally deserve justice and compensation. So let me allow the mother to also speak on behalf of other parents who are still mourning their children. Asante sana.
Kwanza nitashukuru sana Mungu vile tumefika sasa, tumefika siku ya leo. Hii ni siku yenye ni ya amani kwetu, ni siku ya makumbusho. Wacha nishukuru gavana. Gavana, wacha leo nikushukuru. Sio mara ya kwanza kukutana na wewe, sio mara ya kwanza kusimama na mimi. Wakati Kennedy alikufa, ulikuja mpaka kwangu na ulisimama na mimi. Naona bado umesimama na mimi, na naona wanasema eti mnaingilia kati yetu, lakini mimi naona ni kama umesimama na mimi. Ulianza kusimama na mimi kutoka mwanzo na mpaka leo. Na siku ya leo ilikuwa siku yetu ya makumbusho, na tulisema ni holiday, na sio leo tu, last year, leo Milele na milele, hata tukufa watoto wetu watafanya. Hii itakuwa siku ya kukumbusho. Kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya wale wamepotea, kwa niaba ya wote walioumia, mimi ndio niko hapa, wengine wako njiani wanakuja. Tulianza hii kitu vizuri, angalau niliteseka kutoka Rongai nifike hapa. Walianza kufunga Rongai saa 11, sijui ni saa 10. Nimefika hapa kwa neema ya Mungu, nimetembea lakini nimefika. Tulianza kumarch vizuri, kutembea polepole, tukiimba. Na kwanza nimeshukuru sana watu wa media, tulikuwa na hao, lakini tukastuka, kuna sauti sijui masauti tofauti kwa kichwa, wakipiga kelele wakisema eti watu watoke kwa barabara haraka. Shangaa vile tuko wamama, hata tukuwa wengi, hata tukuwa na watu tofauti, hakuna mtu alibeba mara rungu, hakuna mwenye alibeba mawe. Mtu kama alibeba kitu nadhani ni maua na karatasi, lakini walikuja wakatutawanyisha hivi. Hata kufika parliament ilikuwa ngumu, ni kama wawili watatu walifika, wengine hawakufika, walikuja wakatutawanyisha hivi. Lakini nashukuru Mungu na bado nitashukuru Mungu. Mr. President, wacha tu June 26 kwa holiday ya watoto wetu tuliowapoteza, lakini tunataka justice. Mimi kama mama, wamama wenzangu, tunataka justice. Hiyo compensation haiwezi rudisha hai, na hata hiyo justice haitarudisha, lakini itatupea amani. 3 million, hata ukigongwa na gari nadhani insurance inalipa hata more than 3 million. Bado narudia kusema sisi ni wanyonge, maskini, hata akipewa mfupa atachukua. Lakini tafadhali kuwa mtu wa maneno yako. Kumbuka, kumbuka tu kitu moja, sisi unatuua na ni sisi ndio tulikupea kura, na ni sisi unahitaji kura yetu next year. Ala, mama kama mimi si mama wa kurukaruka kwa barabara, na ni mama kama mimi ndiye alipanga line akiwa anapigwa na jua hapo na njaa akienda kupiga kura, na ndiye atapanga line next year anaenda kupiga kura, na sasa unatuua, unatufanyia hivi, ni nini imebaki? Tafadhali toa hao maaskari walioua watoto wetu, at least tukae na amani. Fanya vile manchi zingine wamefanya, wametoa maaskari na hata we umeona, watoe, unawajua. Hakuna kitu tutawafanyia na hakuna kitu watafanyiwa, lakini watie sheria. Tunataka justice. Na hata hiyo compensation unasema, tunasikia mnatangaza watu wamepata, wakina nani? Kama sio mimi, kama sio Mama Rex, kama sio Mama Rex, kama sio hao watu wengine, ni nani? Kama hiyo 3 million ndio hakuna mwenye amepata na nimetangazwa kwa TV imepatikana, na nani ameipata? Kwani ukweli jamani, hata kama uongo, lakini tafadhali hata 50% kwa ukweli.
Thank you so much. Thank you. I think that brings it to an end.
Thank you.
In Kisumu, a surprising development emerged as hundreds of residents took to the streets on June 24th to oppose the planned June 25th demonstrations. The group marched through the city's central business district carrying banners promoting peace, unity, and development. Participants called on residents to stay away from protests and instead embrace dialogue as a means of addressing national concerns. Among those participating were business owners, youth representatives, and community stakeholders who argued that frequent demonstrations disrupt economic activities.
Ruto! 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 Kwa majina naitwa Sara Adhiambo Pio. Mimi ni women leader wa Kisumu and ile message ninatuma kwa Kenya mzima ni ya kusema tumechoka na maandamano. Gen Z kama watoto wetu tumechoka na maandamano. Kisumu hakuna maandamano na tumekataa na tumekataa. Ne nyithindwa duto ma Kisumo. Pile pile ka ji odhi e ndara Kisumo waiko. Seche ma waiko to jotelo maluongo nyithindwa e ndara pok ne waneno e ndara to bende ok gikonywa iko. Otamore ni ohelniwa osekethore moromo.
Nyithindwa waseiko moromo. Raila kaka notho, pi wang'wa nochwer mogik. To Raila Odinga kotho nowewa e two term. Baba nobedo kawacho pile ka pile. Baba nobedo kawacho pile ka pile no odhi make sure noterowa Israel. Baba nowe kosewewa Israel. A broad based government. Ok wachaki wawuogi wadhi e ndara kendo wadage.
Mimi ni Gen Z. Kwa majina naitwa Siage Juliet, mkazi wa Kisumu. Sisi kama mayouth tunakataa maandamano. Maandamano inatuumiza, maandamano inaharibu biashara. Kwanza vijana wetu mayouth wanakufa sana. Tunakataa maandamano two term. Two term. Two term. Sisi two term bana.
Wachano.
Mheshimiwa William Samoei Kipchi, eh?
Chak gi nyingi, chak gi nyingi.
Mimi kwa majina naitwa Stephen Omondi Oginga.
Wamakni. Steven wa gini an mamako.
Stephen Omondi Oginga. Mheshimiwa William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Ili mwateri wewe tuta. Nataka ukuje uangalie wamama wa mama mboga, vile ulisema mama mboga. Boda boda. Hatu tunakumbuka, ha? Hakika hakika
Kesho unaenda maandamano ama?
Maandamano hakuna. Hakuna maandamano. William Ruto ndio rais. Akisema hivi tunaenda hivyo. Raila Amolo Odinga alitoka kwa mguu ya William Samoei Ruto. Ama namna gani? Ndio kamano. Gimara no we wano kanye wantiere.
Halo, halo.
Sawa, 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 sawa.
Peace. Tushamwaga damu ya kutosha, yenye kitu tunataka ni amani.
Peace. Amani.
Na maendeleo. Si hata hatutaki kuona makarau huku.
Min piny wuo.
Hatutaki kuona manjege ya masanse huku.
Wacha mama yake aongee. Min piny wuo.
Jina, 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 jina.
Oh.
Jina.
Mimi naitwa Stone.